Baba mwema, katika jina la Yesu ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi kwenye maisha yetu Bwana. Asante kwa rehema zako ambazo zimetutunza tangu asubuhi, na ninaomba uturehemu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako Bwana, na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme na maisha yetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, sasa nifunge kabisa topiki hii ya urejesho ambayo nimekuwa nikijifunza nawe. Kama utakumbuka vizuri, nilisema kwamba kuna hatua nne za urejesho wa kiroho, na hii ikatupelekea Mungu akatupa mafunuo mengi sana hapa katikati kwenye maeneo tofauti tofauti, jinsi ambavyo anaweza akatusaidia kwa ajili ya urejesho. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitakaposikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya. Mpendwa mwana wa Mungu, wakati ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Suleimani alivyokuwa anajenga hekalu na nyumba ya kifalme kwa ajili ya Mungu, ilikuwa ni ahadi ya baba yake Daudi kumjengea Mungu hekalu, na Mungu hakumpa ruhusa baba yake kumjengea. Akamwambia, wewe umemwaga damu nyingi sana, hivyo sitakubali wewe unijengee nyumba. So mikono yako imejaa damu, inanuka damu, lakini mwanao kutoka kwenye kiuno chako atanijengea mimi nyumba. Na ndivyo ambavyo Suleimani alivyokuwa akafanya hivyo, akatimiza hicho ambacho baba yake alikuwa amekiahidi kwa ajili ya Mungu. Na Suleimani alivyokuwa amelijenga lile hekalu na ile nyumba ya mfalme, alifanya maombi mengi mazito kuanzia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura 6 mstari wa 12 mpaka 42. Yameelezwa pale maombi mengi sana. Alikuwa anaomba, alikuwa anamsihi Mungu, akimwomba kwa habari ya rehema na urejesho wa watu wa Israeli ikiwa watakuwa wamemtenda Mungu dhambi. Siku zote mpendwa mwana wa Mungu, sisi tunapomtenda Mungu dhambi tunahitaji urejesho wa Mungu kuturejesha katika mazingira ambayo ni mazuri. Siku zote of course Bwana wetu Yesu Kristo alivyokufa pale msalabani, alivyozikwa na siku ya tatu alivyofufuka, kila mtu anayemwamini Yesu anasamehewa dhambi, anasamehewa uovu na makosa na dhambi zake. Na mtumishi wa Mungu Suleimani akawa anamuomba Mungu kwamba kama watu hao watakuwa wamekutenda dhambi, ni tunaomba Mungu tusamehe. Tutaomba mtu atakaye kuomba, atakaye kutenda dhambi alafu akarudi kwenye hekalu hili na kukuomba Mungu, ninaomba usamehe. Akamwomba Mungu maombi mengi sana. Ukisoma hiyo Mambo ya Nyakati ya Pili sura 6 mstari wa 12 mpaka 42, utaona kwenye maeneo tofauti tofauti Suleimani alikuwa anamuomba Mungu aweze kusikia maombi ya watu ambao watakuwa wanaomba kwenye lile hekalu. Sasa sura ya 7 Mungu anamjibu Suleimani, anamwambia kwenye mstari ambao tumeusoma kwamba haina shida ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wenyewe wakakubali kujinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni, sina shida, nitasikia. Nafikiri utakumbuka majuzi nilikuonyesha kwa uchache kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 10, na kitabu cha Waamuzi chote ukikisoma unaona namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakimkosea Mungu, walikuwa wakitenda dhambi, Mungu anawatandika, lakini wakimrudia tu Mungu anawarejesha na kuwaponya na kuwasamehe. Na ndivyo Mungu alivyo pia katika maisha yetu ya kila siku, tunapokuwa tunatenda dhambi tukimrudia Mungu anaturejesha, lakini tukimkimbia naye anatuacha. Kuna hatua nne ambazo ningependa uzijue namna ambavyo tunaweza tukatembea nazo kwa ajili ya kuomba neema ya urejesho. Hatua ya kwanza ya urejesho ni pale, mpendwa mwana wa Mungu, tunapokubali kuwa wanyenyekevu. Hatua ya kwanza ya urejesho wa kiroho ni unyenyekevu.
Kuanzisha urejesho wowote ndani yetu ni mchakato ambao lazima tukubali ya kwamba sisi si lolote mbele za Mungu, si lolote, si chochote mbele za Mungu. Hatuna haki yoyote ya kulalamika mbele za Mungu. Sisi ni wachafu tu mbele za Mungu. Wakati mwingine sio rahisi sana kuelewa, lakini nimekuja kutambua kwenye maisha yangu jinsi ninavyomsogelea Mungu ndivyo ninavyojijua mimi ni mwenye dhambi kwa kiwango gani. Petro lilienda lilipokuwa limekutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu alipokuwa amelifanyia muujiza mkubwa sana wa samaki nyingi, Petro likagundua huyu ni Yesu. Nikamwambia, Bwana, toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Ndugu, tunapokuwa tunamkaribia Yesu, tunapaswa kuwa na mioyo ya unyenyekevu, tutambue kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi, hatustahili, hatustahili. Tuache kiburi, tunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa kinywa cha nabii Habakuki sura ya 2 mstari ule wa 20, neno la Mungu anasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze mbele zake. Tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu sisi si lolote, si chochote. Hatua ya pili ni lazima tuchukue hatua ya sisi kwenda kuomba. Hatua ya pili ya urejesho wetu wa kiroho ni maombi. Maombi ni tendo la kinabii la unyenyekevu. Maombi sio swala la sisi kupeleka tu mahitaji yetu, tunapeleka orodha 200 kidogo za mahitaji yetu. Hapana, maombi hayakukusudiwa hivyo na Mungu. Hapana, hapana. Na kama huelewi, Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla hatujayapeleka. Kwa taarifa yako, Mungu anajua orodha ya mahitaji yako kabla hata hujamuomba. Tena Biblia inasema kwamba yeye hata kabla hatujaomba sisi, yeye amekwisha kujibu. Na hata mtumishi wa Mungu Petro sura kwanza sura kwa Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7 anasema kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu wetu aliye hai anajua mambo yetu. Kwa hiyo maombi hayakukusudiwa kumpelekea Mungu orodha ya mahitaji yetu, hapana. Lakini Bwana Yesu alitaka kuonyesha msingi na kusudi la maombi ni sisi kuwa na maandalizi ya kuwa na ushirika na yeye ili kulitimiza kusudi lake kwenye maisha yetu. Ndio maana alivyokuwa anatufundisha habari ya kuomba kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 9 mpaka wa 13 na Luka sura 22 mstari wa 42, alikuwa anazungumza kwa habari ya namna ambavyo anataka kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye maisha yetu. Alivyokuwa anatufundisha ile sala ya Bwana, alihitimisha kwa kusema tumwambie Mungu Baba ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe juu yetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi halisi la kutaka sisi tukae katika makusudi ya Mungu ili mapenzi yake yaweze kutimizwa kwa kukaa sisi katika maombi. Kwenye Luka sura ya 22 mstari ule wa 41 na wa 42. Okay, nitaanza 40. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali utakavyo wewe. Mungu anapotuita katika ushirika wa maombi, anataka tulitimize kusudi lake, na sio kila wakati kukimbilia na maorodha ya mahitaji yetu mbele zake. Hapana, Mungu anataka tuwe na ushirika pamoja naye. Nafikiri hili ni somo ambalo Mungu anataka kutusaidia. Nafikiri neema ya Mungu itatusaidia baada ya hapa tuweze kuona namna ya kuweza kutembea katika hilo. Mungu anataka tunapoenda kwenye maombi sio swala la kupeleka orodha ya mahitaji yetu mbele zake. Hapana, anataka tuwe na ushirika naye kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo baada ya sisi kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta uso wake katika maombi, jambo la tatu ambalo nimekuwa nikiligusia gusia kwenye jambo la pili, Mungu anataka ushirika naye. Mungu anataka ushirika kati yetu sisi na Mungu. Hii ni hatua ya tatu ya urejesho wetu wa kiroho katika maisha yetu mbele za Mungu. Kutafuta uso wa Mungu ni kumkaribia Mungu, kutafuta uso wake, kukaa katika uwepo wake, kuwa na ushirika pamoja naye. Maombi ni mlango ambao sisi huwa unatuingiza kwenye ushirika pamoja na Mungu. Maandiko yanatuelekeza kutafuta uso wa Mungu. Kama tena liwe ni jambo ambalo ni endelevu. Biblia inasema hivyo kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 8, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tena utafuteni uso wake siku zote. Ndivyo ambavyo pia anazungumza hata kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari ule wa 11. Ndicho anachokizungumza hicho hicho kama alichokizungumza kwenye Zaburi ya 105 mstari ule wa 4. Lakini kwenye Zaburi ya 27 mstari ule wa 8 Biblia inasema hivi, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Huyu ni mtunga Zaburi Daudi anamwambia Mungu kwamba uliponiambia niutafute uso wako, nilikuambia uso wako nitautafuta. Kwa hiyo ndugu, maombi ni mlango unaotuingiza sisi kwenye ushirika na Mungu. Tuwe na ushirika na Mungu, tuweze kucommune naye, tuwe na ushirika naye, tuweze kuishi katika kusudi moja pamoja naye ambalo anataka tukaweze kulitimiza hapa duniani sawa sana kule mbinguni. Ni muhimu sana tukawa na ushirika huu na Mungu, tukawa na undani, ushirika wa ndani sana na Mungu. Biblia inamzungumza Musa kwamba alikuwa na ushirika na Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwenye ile Kutoka sura ya 33 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba Mungu alizungumza na Musa uso kwa uso kama vile mtu anavyozungumza na rafiki yake. Huu ulikuwa ni ushirika wa ndani sana, mpendwa mwana wa Mungu, ambao Musa alikuwa nao na Mungu. Kutafuta uso wa Mungu ni kutembea katika kusudi la Mungu, kama ambavyo Enoki, Biblia inamzungumza kwamba alikuwa rafiki wa Mungu, alitembea kwa ukaribu sana kwa ushirika na Mungu kwa kiwango ambacho Mungu aliona huyu nikamtoa tu, hakuwahi kuonja kifo. Ndugu, Musa alivyokubali kuwa na ushirika na Mungu, alikuwa karibu kwa kiwango ambacho kuna nyakati alivyokuwa na Mungu, alivyotoka pale, uso wake ulikuwa unang'aa, utukufu wa Mungu ulikuwa unang'aa ndani yake kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Lakini Biblia inatuonyesha sisi ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yetu tunaweza tukawa na utukufu kuliko ule wa Musa. Sijui tunakwama wapi. Mungu wetu atusaidie mpendwa. Lakini jambo la nne na la mwisho katika hatua ya muhimu sana ya sisi kuachilia neema ya urejesho wa kiroho ni lazima tukae kwenye toba. Lazima tukae sisi kwenye toba, mpendwa mwana wa Mungu. Hii ni hatua ya mwisho ambayo ningependa kuitaja kwa habari ya urejesho wa kiroho katika maisha yetu. Tunapoacha njia zetu mbaya na kumgeukia Mungu, Mungu huwa anaturejesha. Tumejifunza kwa mapana sana tulivyokuwa tukitembea kwa wiki hizi, wiki moja na kitu, tulivyokuwa tukitembea katika ombi hili maalum la urejesho wa kiroho na urejesho katika maisha yetu. Tumeona kwenye mazingira mengi sana jinsi ambavyo watu wakikengeuka na kutoka nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu aliyewaacha wakaumizwa huko wakapigwa, lakini walivyorudi na kutubu na kuacha kuiabudu miungu mingine, Mungu aliweza kuwarejesha. Tuliona kwenye kitabu cha Waamuzi, tuliona kwa mapana tu jinsi ambavyo wana wa Israeli kila wakati walikuwa wakimwacha Mungu na Mungu alikuwa anawaacha. Kwenye kile kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu hiyo dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, iliyo ibada ya kweli yenye maana, wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anataka kutuleta sisi katika unyenyekevu ndani ya maombi ili tuweze kuwa na ushirika pamoja naye, na hivyo atusaidie kuzaliwa kwa upya kupitia toba. Oh, katika utu wetu, katika akili zetu tuweze kurejeshwa kwa upya, tuweze kubadilishwa, tuweze kubadilishwa mindset zetu, tuweze kumgeukia yeye na kuziacha njia zetu mbaya. Tunaweza tukaanza sasa, tunaweza tukaanza sasa. Wakati mwingine inawezekana tukawa tumestruggle kwenye maeneo mengi sana kwa habari ya kuacha dhambi, lakini ndugu, tukiamua sasa, Bwana Yesu anasamehe na kutuleta katika urejesho na ushirika pamoja naye. Hatua hizi nne ukizitumia kwa habari ya urejesho wa kiroho zinaweza zikakusaidia kwa namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia kuamua kuchukua hatua ya kuwa na ushirika naye, na yeye kuweza kukurejesha katika mapenzi yake, na wewe unaweza ukapiga hatua kwa namna ya kipekee. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, ukaweze kusimama katika mapenzi ya Mungu, kuachilia neema ya urejesho ndani ya maisha yako kwa hatua hizi nne, na Mungu atakutumia katika mapenzi yake kukuinua. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nsekwa na Faida Shagilu. Baba yangu, ninakutukuza sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja kutafuta uso wako, na ninakushukuru kwa ajili ya jioni tunapoenda kujipumzisha, na kesho wengi wetu ni siku ya ibada. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi, achilia neema ya urejesho ndani yetu, ili Mungu tukaweze kutubu, tukaweze kuwa na ushirika pamoja nawe Bwana katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kutunza. Mungu aliye hai anakupenda.